Pigia Yesu makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunifikisha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 25 siku ya Christmas, ambapo tunaazimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na tunakumbuka siku kama hii na tunakumbuka wakati kama huu ndipo tulipopata neema ya mtoto wa kiume ambaye mpaka sasa amefanya tumekusanyika hapa, yani tumeokolewa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tutakuwa nalo katika mchana wa leo ni somo ambalo tulikuwa nalo katika semina iliyopita ya Christmas. Nilipata neema ya kuzungumza na wewe, na leo wakati nikimsihi Mungu jambo la kuja kuzungumza na wewe, Mungu akawa amenisemesha kwa habari ya somo ambalo nilikuwa nalo kwenye semina. Mungu akanisemesha hapo kwa habari ya kitu kimoja ambacho bado hakijajaa hapo, ili kikamilike tunapokwenda kuingia mwaka mwingine, uingie ukiwa umekamilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Somo ambalo tulikuwa nalo na leo natamani nikalihitimishe nikalimalize hapa kwenye siku hii ya leo ni somo lililokuwa linasema ya kwamba tambua kusudi la Yesu kuja duniani. Tambua kusudi la Yesu kuja duniani ili uweze kupata au kupokea kile alichokusudia kuleta kwako. Kusudi, tambua kusudi lililomfanya Yesu akaja duniani. Tambua kusudi ambalo lililomfanya Yesu akaja duniani ili uweze kupata au kupokea kile ambacho alikusudia kukileta kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nilikwambia kwamba ukiwa na kitu na usipojua kusudi ya hicho kitu kuwa nacho, ni rahisi sana kupita kwenye shida wakati kitu kitakachokusaidia uweze kufanikiwa unacho. Nikasema kwamba kuna watu unaweza ukawa ndani ya nyumba yako una kifaa ambacho umekihifadhi au ulipewa, na unaweza ukapitia changamoto, lakini changamoto hiyo inaweza ikawa inatatuliwa na hicho kitu ulicho nacho ndani, na unaweza ukapita kwenye hiyo changamoto na ukajikuta unaangamia na kitu cha kukupa msaada unacho. Kwa nini unaangamia na unapita katika shida na kitu kitakacho ambacho kingeweza kukusaidia kutoka kwenye hiyo shida unacho? Ni kwa sababu una hicho kitu, lakini haujui lengo la hicho kitu kuja kwenye mikono yako. Na kuna watu ambao, nitumie mfano rahisi, kuna watu ambao tumewapoteza kwenye mikono yetu. Walikuja kama watu wetu wa karibu, tukawapoteza, pengine tuliwakwaza, pengine tuliwanenea vibaya, wakaondoka kwetu. Kwa nini tuliwanenea vibaya na wakaondoka kwetu, au tuliwafanyia mambo mabaya? Kwa sababu hatukujua lengo la wao kuja kwenye maisha yetu ni lipi, kusudi la wao kuletwa kwetu ni lipi. Nikiwa na mantiki ya kwamba kuna Wakristo wameokoka, wanatembea na Yesu ndani, lakini hawajui ni kusudi gani ambalo lililomfanya Yesu akaacha miliki yake na ufalme wake mbinguni, akaamua kushuka. Kilikuwa si kitu rahisi kuacha utawala na mamlaka ya kiungu, aamue kuvaa mwili, akubali kutemewa mate, akubali kuziakiwa, akubali kunyanyaswa. Ilikuwa si kitu rahisi. Kwa nini Yesu alikubali yote hayo? Kwa sababu alijua amekuja duniani kwa kusudi maalum na anakuja kuleta kitu kwa mwanadamu. Sasa kinachoumiza, Yesu alikwisha kuzaliwa akaja duniani, akaleta lile kusudi ambalo lilomfanya akashuka, akalileta kwako mwanadamu. Kitu cha ajabu na kinachoumiza, mwanadamu alipoletewa hicho kitu, alipoletewa hilo kusudi, akalipokea, lakini hakuweza kulitumia kwa sababu hajui ni kwa nini Yesu alikuja kwake.
Ni hatari sana kuwa umeokoka. Ni hatari sana kuwa unasema nimempokea Yesu ndani yangu, lakini haujui ni kusudi gani ambalo lililofanya Yesu mpaka akaja kwako kukuokoa. Katika siku hiyo nikakueleza takribani mambo matatu ambayo yalimfanya Yesu akaja duniani. Nilikueleza makusudi matatu, na kitabu ambacho tulikuwa nacho siku hiyo ni kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tukayaona hayo mambo matatu. Jambo la kwanza tukasema kusudi la kwanza lililomfanya Yesu akaja duniani ni kuleta ufalme wake kwetu. Haleluya. Kusudi la pili tukaona ya kwamba Yesu alizaliwa kwa kusudi la kuleta ushauri wa ajabu kwa watu waliovunjika moyo. Ndio maana anaitwa mfalme, anaitwa mshauri wa ajabu. Ukisoma kwenye kitabu hicho cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 utakiona hicho kitu. Lakini kasema kusudi la tatu ni kuleta nguvu zake kwako. Nakwambia kwamba Yesu alikuja kwa kusudi maalum la kuleta nguvu zake kwako, maana alijua duniani uko utawala wa shetani ambao unatenda kazi kwa nguvu. Sasa ili uweze kushinda hiyo nguvu ya shetani, inatakiwa uruhusu ile nguvu ya Mungu ambayo Yesu aliileta kwako iweze kutenda kwako. Kumbuka Biblia inasema wenye nguvu ndio wanaoshinda. Amen. Biblia haizungumzii nguvu za kula, azungumzii nguvu ya mwili, anazungumza nguvu ya ndani. Ndio maana Yesu akaenda mbali akasema, tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Akiwa na maana gani? Unaweza ukawa na Yesu ndani yako, lakini usiwe na nguvu ndani yako za kukusaidia kuvuka. Kwa nini unaweza ukawa na Yesu ndani yako na usiwe na nguvu za kukusaidia? Kwa sababu haujajua kusudi la Yesu kukaa ndani yako nini. Lakini siku ukaingiza password, ukaingiza namba ya siri inayosema nimelitambua lengo la Yesu kuja duniani kwa ajili yangu, na nilipolitambua hilo lengo nikasimama hapo. Tangu hapo utaona milango inafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikazungumze jambo moja tu kulingana na muda wangu, nalo ni jambo la nne. Nataka nikazungumze jambo la nne au kusudi la nne lililomfanya Yesu akaja duniani. Kusudi la nne ni hili: alikuja kumtafuta mtu aliyedharauliwa ili amheshimishe. Kusudi la nne la Yesu kuzaliwa, alikuja kumtafuta mtu aliyedharauliwa ili aweze kumheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Injili ya Luka sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Neno la Mungu linasemaje?
Biblia inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenelio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Mungu alibariki neno lake. Ukisoma Biblia hii inaeleza, Luka anaeleza mwanzo kabisa wa Yesu kuzaliwa. Anasema wakati huo amri ilitolewa Watu wote wa Israeli waweze kuhesabiwa. Kumbuka saa hiyo dola la Rumi lilikuwa linatawala. Sasa Yusufu pamoja na Mariamu wakabidi na wao waende kule kwenda kuhesabiwa. Lakini Biblia inachonishangaza, ukisoma mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema ya kwamba wakati wamekwenda kuhesabiwa kule Bethlehemu, uchungu ukamshika Mariamu. Wakati wa kujifungua Mariamu ukawa umefika. Ukisoma mstari wa 7, Biblia inasema Mariamu akazaa mtoto wake wa kwanza ambaye ni kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto. Hapo sio pointi yangu kubwa. Pointi yangu kubwa anasema baada ya kumvika nguo za kitoto, Biblia inaeleza mazingira ya Yesu alipozaliwa. Anasema naye akamlaza kwenye holi la kulishia ng'ombe, kwa sababu walikosa nafasi kwenye nyumba za wageni. Ina maana nyumba zote za wageni zilikuwa zimejaa, wakakosa nafasi, wakaenda kulala kwenye holi la kulishia ng'ombe. Kumbuka holi la kulishia ng'ombe maana yake ni sehemu ambapo walikuwa wanafugwa ng'ombe wa Kiisraeli, wanawekwa pale. Sasa kulikuwa kuna sehemu ambapo walikuwa wanatumia kula wale ng'ombe, na ujue kwamba kwenye sehemu anapokula ng'ombe si pasafi, ni pachafu. Wakati nasoma ile andiko, Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu kimoja, nikawa na maswali ya kujiuliza. Nikasema swali la kwanza hili, wakati Yesu anazaliwa, unadhani Mungu alikuwa ajui kama Yesu Kristo anakaribia kuzaliwa? Alikuwa anajua. Unataka kuniambia Mungu alishindwa kuandaa mazingira pale Yerusalemu mazuri ambapo mtoto akizaliwa azaliwe katika maeneo mazuri? Angalia, japokuwa ni mfalme amekuja ni mwokozi wa ulimwengu, lakini anazaliwa kwenye holi la ng'ombe, ambapo kwenye hilo holi la ng'ombe ni chafu, alifai kabisa, lakini mwokozi anazaliwa hapo. Wakati nikipitia hichi kifungu, ndani yangu nilikuwa na maswali mengi. Kwa nini Mungu aruhusu Yesu akazaliwa kwenye holi la ng'ombe na asizaliwe katika mazingira mazuri? Roho Mtakatifu akanipa ufunuo. Kumbe lengo la Yesu kuja duniani si tu kuja kuwatafuta matajiri aweze kuwapa amani. Yesu kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe alitaka kuonesha ya kwamba hata katika maeneo machafu ambayo watu wengine wameyazaliwa, wengine wameyazalau, hata katika maeneo ambayo watu wengine wameyabeza, wameona hayo maeneo ni machafu, yametengwa na kuwekwa pembeni, ninaweza kuzaliwa hapo, na nikizaliwa kwenye hayo maeneo machafu, heshima itashuka hapo. Biblia inaniambia baada ya Yesu kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe, mamajusi kutoka mashariki wakaifuata nyota, wakamkuta Yesu kwenye holi la ng'ombe. Oh, japokuwa kwenye holi la ng'ombe palikuwa pachafu, japokuwa kwenye holi la ng'ombe palikuwa pafai, lakini paligeuka sehemu ya shangwe na dhahabu zikatolewa kwa mtoto. Nini maana yake? Maana yake ni hii: Yesu kule mbinguni aliona ya kwamba kuna watoto wangu wanadharauliwa huko duniani kwa sababu ya hali duni ya kipato alicho nacho. Kuna watu wanadharauliwa huko duniani kwa sababu ya mfumo wa maisha, pengine magonjwa aliyokuwa nayo. Akasema hapana, nitashuka, nitazaliwa na nitazaliwa kwenye holi la ng'ombe, ili kule kule kwenye holi la ng'ombe watu walete uvumba, manemane na dhahabu. Sikiliza nikwambie mwana Efeso, Yesu Kristo alitaka kuonesha hivi, haijalishi maisha unayopitia ni magumu, haijalishi changamoto unazopitia ni nyingi, na watu wanakuona wewe ni duni, wao wanajiona wako wana uwezo kuliko wewe. Pengine kuna watu wanakuona uko chini kiuchumi, wanakudharau kwa sababu ulivyo leo. Pengine kuna magonjwa ambayo yanafanya watu wengine wanakudharau na kukubeza chini. Yesu anaweza akazaliwa hapo hapo kwako, na uwe na uhakika ya kwamba Yesu akizaliwa kwenye haya mazingira duni, wako mamajusi kutoka mashariki lazima walete uvumba na manemane, na eneo ambalo lilikuwa limezalauliwa, heshima itashuka hapo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wengine bado password ya kichwa haijafunguka. Sikiliza, wakati Yesu hajazaliwa kwenye holi la ng'ombe, watu walikuwa wanalinyanyapaa holi la ng'ombe na kuliona linatia kinyaa. Lakini baada ya Mwokozi kuzaliwa kwenye holi la ng'ombe, mamajusi na heshima zao wakafika wakapiga magoti pale pale kwenye holi la ng'ombe, wakamsujudia Mwokozi. Nini? Kuna Mwokozi kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Siku ya leo tamani Yesu azaliwe ndani kwako. Haijalishi mazingira ni magumu, haijalishi unajua ukitoka hapa hujui utakula nini, haijalishi maisha yako unapitia changamoto kubwa, ndani ya moyo wako fungua tu moyo, mwambie Yesu, japokuwa mimi ni holi la ng'ombe, ninaomba uzaliwe kwangu. Maana Yesu akizaliwa kwako 2024 unakuwa mwaka wa tofauti kwenye maisha yako. Waliokuchukia na kusema haufai, utaona wanajisogeza kwako kamoni. Waliosema holi la ng'ombe halifai, utaona wanaanza kulisogelea. Nini? Kuna Mwokozi karuhusiwa kuzaliwa hapo. Kwa nini watu bado tunadharauliwa na kukamatiliwa chini? Kwa sababu tumejidharau, tumejiona sisi hatufai. Na baada ya kujidharau, Yesu akitaka kuzaliwa kwako anakuta moyo umefunga, umejidharau. Hebu siku ya leo jikubali mwenyewe, hata kama wengine wanakukataa. Haleluya! Sikiliza, mtu wa kwanza kukupenda na kukutunza ni wewe mwenyewe. Haleluya! Kuna siku moja nilikwambia, si kila mtu atakupenda na atakujali. Anayependwa na kila kitu ni hela peke yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kinachopendwa na kila mtu ni pesa peke yake, lakini mwanadamu, si wote watakao kupenda na si wote watakao kupa heshima kama unayotaka kukupa wewe. Kinachotakiwa kufanya, anza kujikubali wewe mwenyewe. Ukishajikubali wenyewe, hata watu maelfu wakukatae, waseme haufai, wakuseme vibaya, waseme wewe hauna lolote, hauna chochote, lakini kwa Mungu ni holi la kulishia ng'ombe ambaye Mwokozi anazaliwa hapo. Ndio maana Yesu hakuangalia ya kwamba kwenye holi la ng'ombe hapafai, hakuangalia ya kwamba kwenye holi ya ng'ombe ni pachafu. Mwokozi akazaliwa hapo hapo. Nisikilize mama yangu, nisikilize katika mchana wa leo. Haijalishi wamekuita wewe ni holi la ng'ombe, maana kila baya limeshuka juu yako. Ni kweli kabisa, kwa namna ya kibinadamu unaonekana wewe ni holi la kulishia ng'ombe, lakini katika hilo holi la kulishia ng'ombe leo Mwokozi anazaliwa ndani yako. Mwokozi akizaliwa ndani yako, watake wasitake, wataleta tunu na zawadi kwako. Wafunge milango wafungavyo, lazima milango itafunguka tu. Biblia haiandiki yote. Pengine mamajusi walienda kuulizia kwenye gesti kubwa kubwa, walienda kwenye gesti kubwa wakagonga mlango, wakasema tumeona nyota hapa Bethlehemu, je, kazaliwa humu? Wanasema humu hajazaliwa mtu. Wanaenda kutafuta tena kwingine sehemu nzuri, bado hawaoni, wanaambiwa Yesu hajazaliwa humu. Alafu wakipiga jicho hivi wanaona mwanaume kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Mamajusi wakawa hawana cha kufanya, wakabidi wawe wapole tu, waende kuinama kwenye lile lile holi la ng'ombe. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Wanatafuta mtu ambaye anastahili hiyo level ambayo wanaoitafuta wao, lakini watatafuta kote, liko holi la ng'ombe, Mwokozi amezaliwa. Lazima waende hapo tu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, Yesu alitua hapa chini kukutafuta mama yangu ambaye wamekubeza na kukusalau, kukuona mtu wa mwisho. Yeye anamtoa mnyonge kutoka chini mahali pa kudharauliwa, anampandisha juu mahali pa heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pengine umesoma na vyeti unavyo, sifa ya kupata kazi unayo. Kila ukienda kwenda kuomba kwenye ofisi kazi, wanakuambia paka utoe rushwa kwanza, na wewe rushwa mkononi hauna. Wanaenda wengine wenye kipato wanahonga hela wanaachiliwa, lakini wewe bado uko pale pale. Wao wanajivunia pesa walizokuwa nazo. Pengine kwenye familia yako wewe unaonekana ni duni, familia yako kuna watu wanaonekana mamemba. Ndio maana hata mkienda kwenye vikao vya ukoo, mmekaa kikao, hawakuulizi unakunywa soda gani, wanakuletea mirinda nyeusi, wanajua una upungufu wa damu. Ni sawa. Sikiliza nikwambie, wao wanajivunia pesa zao, wanajivunia magari waliokuwa nayo, wanajivunia kipato walichokuwa nacho, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi, tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema jina la Bwana wa majeshi ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Katika mchana wa leo, acha kujikombakomba kwao. Ukijikombakomba kwao, wataona pasipokuwa wao Kuishi. Waambie hivi, pasipokuwa nyinyi ninaweza kuishi na nikachanua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, kuna watu wamejiona majehova Shama kwenye maisha yako, wanasema unajua, isipokuwa mimi huyo hata ile wigi aliyovaa asingevaa. Kuna watu wanasema nisingekuwa mimi hata Efeso asingesimama, huyo mtu asingekuwepo na Efeso. Na anakutishia anasema, wewe uniheshimu na kuninyenyekea, utang'oka hapo. Waambie mnakata matawi, lakini mizizi imesimikwa chini. Kama mizizi bado imeshikilia. Biblia inasema hivi, liko tumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Kamoni, Mwokozi akizaliwa kwenye hilo holi la ng'ombe, lazima heshima ishuke hapo katika jina la Yesu Kristo. Na mwaka 2024 ni mwaka wa kutambua ya kwamba ni nani anamtumikia Mungu wa kweli kati ya mizimu ya ukoo wako ambao wanajidaia wao na wewe ambaye umeokoka. Haleluya. Unajua Wakristo siku hizi wamechanganyikiwa, eti wameambiwa ukiwa mnyonge ndio unaenda mbinguni. Hata kutembea anatembea kitaua, Biblia kaiweka mbele, anatembea ni mtakatifu wa Bwana. Huo sio utakatifu, hiyo ni njaa. Haleluya. Sasa unajua mimi nimeokoka, hata ndugu yangu akininasa kofi shavu la kushoto ninamgeuzia la kulia, watakuvunja meno. Haleluya. Achana na ule wokovu wa kwamba unakufa kisabuni, wenzako wanatakata halafu wewe unateketea. Hapana. 2024 tunataka tunapokanyaga mwaka mwingine tunamwambia Bwana, sikiliza, katika ukoo wangu lazima ijulikane Mungu wa kweli ni nani. Kwenye huduma nayoifanya kanisani lazima ajulikane anayemtumikia Mungu wa kweli ni nani. Haijalishi wengine watakuona wa nini, wewe tafuta Mungu akuone ya kwamba amekukusudia. Tafuta kuonekana bora machoni pa Mungu. Unajua Kristo tunafeli kutaka tuonekane kwa wanadamu sisi ni wema. Ndio maana ukikutana na baba mchungaji barabarani unasalimia mpaka unapiga na magoti. Lakini akikupa mgongo, kila unayekutana naye, oya mambo vipi? Lakini kwa mchungaji unaona nikimwambia mambo vipi mchungaji ataniona sijaokoka. Sikiliza, usitafute heshima machoni pa wanadamu, tafuta heshima machoni pa Mungu. Ukitafuta heshima machoni pa Mungu, waliokusalau leo, kesho utaona wanakuheshimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndio aliyoitafuta hata Mariamu. Unajua Mariamu wakati amebeba ujauzito wa Yesu, wakati Mariamu amebeba kitoto tumboni, kuna watu walimtenga, unajua, kwa sababu kabeba mimba kabla ya kuolewa. Pengine kuna wazee wa baraza walikuwa wamemtenga, wanamuuliza na kumuuliza, Mariamu, huu ujauzito umetoa wapi? Lakini Mariamu kanyamaza kimya. Pengine kuna watu walimtenga wakamnenea maneno mabaya kwa sababu ya ule ujauzito. Lakini Mariamu alikaa kimya, akalea muujiza wake, maana alijua huyu mtoto niliyombeba tumboni mwaka 2025, mwaka 2024, mwaka 2023 kuna watu wataokolewa kupitia huyu mtoto. Kwa hiyo Mariamu akanyamaza kimya, japokuwa wengine walimdharau wakamwita kabeba mimba ya haramu, lakini Mariamu alimwambia Mungu, alikaa akamsubiri Bwana, akakubali ile dharau iliyokuja kwake. Ninamaanisha nini? Kuna watu wanaweza kukudharau kwa habari ya huduma ulioibeba ndani yako, wanaweza wakaibeza hiyo huduma, wanaweza wakabeza huo wokovu, wakakwambia wokovu wa kuokoka uwe wewe. Waambie ni kweli kabisa, mnasema wa kuokoka si mimi kwa macho ya damu na nyama, lakini ndani yangu nimembeba simba wa kabila la Yuda, ndani yangu nimembeba moto lao. Sikiliza, kama umembeba moto lao, uwe na uhakika na wewe ni moto lao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umembeba mfalme, uwe na uhakika ya kwamba na wewe ni mfalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chapia Yesu makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la nne nimesema Yesu alikuja kutafuta mtu mmoja aliyedharauliwa ili ampandishe, amweke mahali pa heshima. Na siku ya leo Yesu katika ibada hii anamtafuta mtu mmoja aliyedharauliwa, anamtafuta mtu mmoja ambaye ametengwa, anamtafuta mtu mmoja ambaye amedharauliwa kwenye huduma anayofanya. Kuna mtu mmoja amedharauliwa kwenye uimbaji, kuna mmoja amedharauliwa kwenye biashara, kwa sababu unauza mboga mboga, sababu unauza matunda, wamekudharau na huo mtaji. Nisikilize mama yangu wa Efeso, usiache kufanya hiyo kazi, tembeza biashara yako huku ukimsifu Bwana, maana hilo ni holi la ng'ombe ambalo linamsubiri Mwokozi azaliwe humo. Ikiwa ni daladala baskeli, endesha daladala baskeli, usichoke. Hilo ni holi la ng'ombe linamsubiri Mwokozi azaliwe. Ikiwa ni mama lishe unafanya biashara ndogo ndogo, uza biashara yako. Hilo ni holi la ng'ombe linamsubiri Mwokozi azaliwe. Mwokozi akizaliwa humo, lazima heshima yako itainuka. Mwokozi akizaliwa humo, utashangaa unapandishwa juu. Usikate tamaa wala usivunjike moyo kwa hapo alipokusalau. Yuko Bwana ambaye anabadilisha historia ya maisha yako. Ninataka kumalizia kwa kukwambia ya kwamba Bwana ameona shida uliyokuwa nayo, ameshuka ili akutetee. Acha watu waizalau. Barikiwe mama yangu sana. Acha watu waizalau kazi unayofanya. Acha watu wazalau shughuli unayofanya. Bwana atakuinua. Ubarikiwe sana na huyu Mungu. Barikiwe na sana na huyu Bwana. Barikiwe mama yangu. Barikiwe sana na huyu Mungu. Sikiliza nikwambie mwana Efeso, ni kweli kabisa wamekuzalau, ni kweli kabisa wamekubeza. Sikiliza nikwambie siri, nataka nikamalizie na hichi kitu. Nataka nikamalizie na hichi kitu. Pesa, noti ya shilingi 10,000 itabaki kuwa noti tu. Hata waichukue waitupe chini, waikanyage, waipake na matope, waitemee mate, ukiichukua ukiinua, bado itabaki tu pale pale thamani yako. Wewe ni noti unaokanyagwa, wewe ni noti unaoweka chini. Mwamini Bwana atakuinua. Thamani yako iko pale pale. Wewe ni wa thamani, acha kujizalau. Wewe ni mfalme, acha kujizalau. Mwamini Bwana, ubarikiwe na huyu Mungu. Mwamini tu Mungu, ipo siku atakuinua. Nataka nimalizie kwa kusema usikate tamaa kwa hiyo kazi unayofanya. Wewe ni holi la ng'ombe, unasubiria Mwokozi azaliwe. Mwokozi akizaliwa hapo, iko manemane, huko uvumba, iko dhahabu ambayo itashuka juu yako, na tangu siku hiyo utabadilika. Tangu Yesu azaliwe kwenye lile holi la ng'ombe, halikuitwa tena holi la ng'ombe, liliitwa nyumba ya ibada iliyojaa tunu, manemane na dhahabu. Simama mahali ulipo. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni Bwana. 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 Hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Utukufu kwako wewe Mungu. Funika tu macho yako. Wakati waimbaji wanatuabudisha kwa kifupi, nataka ukaende mbele za Mungu kwa muda wa dakika chache tu, ukamwambie Bwana, ninaomba uzaliwe kwangu kwa mara nyingine tena. Pengine kuna mahali ulikuwa umekata tamaa, mwambie Bwana, zaliwa kwangu tena, zaliwa kwangu tena. Mwambie Bwana, mimi ni hori la ng'ombe, nimesubiria uzaliwe ndani yangu ili heshima yangu irudi. Wakati waimbaji wanatuabudisha, nataka tukaombe kwa kifupi sana, kisha uende nyumbani. Jesus, karibu tumwabudu Bwana. Jesus.